Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Sisi unajua, tunachukulia katuni ni katuni tu, kitu cha kawaida, watoto wanapata kufurahi, lakini waliozitengeneza hawachukulii hivyo, kuwa muda wao kufanya tafiti za kutosha, kitu gani watakachokifanya, awe mraibu awe hawezi kukosa kuangalia hivyo vipindi. Leo nitakwambia mambo matatu tu ambayo kwa nini mtoto wako hataki kuwacha simu, iPad. La kwanza ni visual stimulation, muonekano wa kusisimua, yaani zile katuni, zile rangi unazoziona zilivyopangiliwa, vile spidi makatuni wanavyokwenda, zile sound effect, zile masauti zote ta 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 tu, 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 kitu kimeanguka, vote vimetengenezwa maalumu kwa sababu kukamata umakini wa mtoto wako. Na la pili ni repetition, kurudia rudia. Nyimbo zinazotumika ni zinazojirudia rudia, na muhimu ni storyline, ule mtiririko wa hadithi. Na la tatu ambalo ni hatari zaidi, zile katuni zimetengenezwa ziko relatable, zinafanana na mtoto alivyo, mtoto anavyofikiri, vile vijambo jambo vyake vya kitoto anavyofanya, na wale katuni wanafanya mifumo ile ile ambao watoto wanafanya. Mtoto wako na zile katuni wanakuwa emotional connected, wanaungana kihisia, yaani akimwona yule katuni ule kama mie, ule anafanya hivi anafanya vile. Kama hujanielewa hapo, ngoja nikupe mfano. Unaweza ukajizama movie ukajikuta unalia au una furaha. Hiyo ndio maana ya kuwa relatable, mnafanana. Kwa hiyo unafika wakati mtoto anakuwa hawezi kuikosa ile iPad. Baya kwamba hawezi hata kuja akianza skuli au kama yuko skuli tayari kufocus katika masomo yake ya skuli, hawezi kupata umakini. Kwa hiyo tunazalisha watoto mapocho. Cha kuhuzunisha zaidi kwamba watoto sasa hivi hata sisi wazazi walezi hatuko emotional connected na watoto wetu, yaani kile kihisia vile watoto hawako pamoja na sisi. Mtoto anaachwa na mzazi wake au mlezi, halilii namtaka mama, mtaka baba, unamtaka shangazi. Mtoto analilia nataka iPad yangu. Unaona hatari hiyo? Kama mpenda mada yangu hiyo, na kuomba share na wengine, alafu ni follow. Asalamu alaikum.